Kufaulu sio safari kila mmoja yashika, lakini kufaulu ni kila yule anayesafiri kufikia pale alipokusudia kufika, yaani ufike kituo kinachofaa. Fahamuni ya kuwa hakuna mtu anakutakia kheri katika dunia hii zaidi ya mzazi wako, lakini kwa sababu pale ukiwa mdogo unakuwa yale mzazi anakufanyia unaona ni uadui. Mara nyingine unaweza jenga chuki na mzazi wako ukaona yuko dhulumu, lakini siku zote mbele ya safari utakuja kujua hakuna anayekupenda zaidi ya mzazi wako. Nakumbuka miaka ya nyuma nilivyokuwa mtundu na msumbua mzazi wangu, na nimejaliwa kulelewa na mamangu bila baba. Babangu alifariki nikiwa na miaka 2, nikawa naona mamangu anipendi. Pindi nilipokataa kusoma, alinifukuza nyumbani kwa muda wa wiki nzima. Ikawa nalala vibandani, nalala nje na watu nisiowajua. Hapo niliona kweli mamangu ni mnyama, kumbe ile lilikuwa dogo. Baadaye majirani wakamwambia mamangu, wewe umemwacha nje, ikiwa wewe umeshindwa kurekebisha kasoro zake, basi tambua nje atazidi kuharibika kwa watu wengine, kwa sababu ikiwa wewe umeshindwa kumvumilia mtoto wako, usitarajie mwingine atamvumilia. Na ikiwa umeshindwa wewe kumrekebisha mtoto wako, usitarajie mwingine atakurekebishia. Ikawa hatua inayofuata ni mimi kupelekwa polisi kama ni mhalifu naenda kushtakiwa. Baadaye mamangu akatoa amri ipelekwe polisi. Ndo chuki yangu kwa mamangu ilizidi kuwa kubwa. Niliona kweli mama mnyama. Lakini kweli ukiwa mdogo washawishika na mambo mingi sana, kwa sababu huelewi. Sasa hii imefikia wakati nitaenda mahali kutoa muhadhara na mamangu yuko mbele yangu yunisikiliza. Na mamangu ndo ataketi niulize maswali ya kidini. Hiyo ndo ilinifanya mimi nikaamua nirudi kusoma baada ya kukataa. Kwa hiyo wale ambao kwamba wana wazazi wajua hakuna kitu cha thamani katika maisha yao zaidi ya wazazi wao. Ndio ukaona katika Qur'an Mzazi amepigiwa mfano wa jua na mwezi. Jua likishikwa twakimbilia kuswali na kunyenyekea ili liachwe, kwa sababu ni ishara isiyopendeza. Jua likishikwa kwa enea giza na mwezi ukishikwa kwa enea giza, hiyo ni funzo. Nuru yako na mwangaza wako kwa maisha yako iko kwa wazazi wako. Yusuf asema inni raaitu ahada ashara kawkaba washamsa walqamara raaituhum li sajidin. Ikiwa nyota 11 ni ndugu zake na jua na mwezi ndio wazazi wake. Kwa hiyo sisi watoto tuwathamini mno na tuwaheshimu mno wazazi wetu.